Ana, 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 nakupa ALGULU, yaani namaanisha tunakupa chungu. Ana, nakupa ALGULU. Ana, Ana.
Dada. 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 Nini shida dada yangu? Mbona una mawazo hivyo? Unamwaza shemeji ni dada yangu?
Hapana mdogo wangu. Unajua nini? Nilivyokuwa nimelala hapa sebuleni, ghafla nikasikia sauti ya mjomba ikiniita. Ana, Ana,
Sicho unawaza kwa
nataka tukukabidhishe mikoba. Unajua nilishtuka sana.
Haya, mikoba gani hiyo dada yangu tena?
Hata sielewi. Sielewi kabisa. Ndio maana hapo umenikuta nina mawazo hadi kichwa kinaniuma.
Dada yangu. Sasa muda wote huu unawaza kwa sababu ya nani, ya ndoto tu dada yangu.
Ndoto?
Ni ndoto tu hizo mimi naona.
Hey, wewe unasema ndoto mdogo wangu? Ndoto gani ile ya mchana mchana?
Ila acha mawazo bwana. Hizo ni ndoto tu.
Lazima niwaze, sauti ya mjomba inaingia kwenye ndoto.
Sasa huyo mjomba na maana ni gani?
Hapana Sophie. Yaani wewe acha tu. Ombea sikukuta mdogo wangu.
Kwa sababu hatujawahi kumuona akiwa mganga.
Hata na mimi sielewi. Na ndio maana nipo kwenye mawazo hapa. Tafanya nini?
Kwa sababu kama angekuwa mganga basi hata mama angetuambiaga. Hajawahi hata kutuambia, hata baba hajawahi kutuambia kwa mjomba ni mganga.
Unajua mimi hainiingia akilini mdogo wangu. Unajua yani haijawahi kutokea.
Ila dada yangu, muamini Mungu, hizo ni ndoto tu.
Wewe Sophie, haijakukuta unajua wewe. Wewe kwa kuwa ni mdogo hujui kitu wewe.
Wenda dada yangu, kwa sababu mimi ni mtoto sielewi, ila hata mimi pia naweza kuelewa dada yangu. Hizo ni ndoto.
Wewe uelewe nini wewe? Uelewe nini?
Kama nilivyokuambia bibi, hayo ndio yanayomsumbua dada Ana. Yaani kila siku yeye ananiambia anamuota mjomba kila siku akiwa anamwambia sijui akachukue mikoba huko kwenye miti. Yaani hata sijamuelewa ana shida gani, maana muda wote kila anapokaa anakuwa na mawazo sana.
Hicho tu ndio kinachomsumbua.
Ndio.
Sasa mimi nitamuita, nitaongea naye. Hiyo imekwisha. Imekwisha wewe, ondoa wasiwasi.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Wala usiwe na wasiwasi mtoto wangu.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Nitamuita, nitaongea naye, nitayamaliza hayo.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo bibi yangu, leo nikupikie nini?
Wewe unajua napenda kula ugali wa muogo na kisamvu.
Bibi yangu na wewe. Iko chakula, hebu jaribu siku moja angalau hata kuacha ule chakula kizuri bwana.
Pikie ugali wa muhogo na kisamvu basi.
Hapo leo nitakupikia yani sawa, nitakupikia kama unavyotaka, ila nitakupikia kitoke vizuri zaidi.
Tena uweke karanga kwenye kisamvu.
Bibi yangu sawa, nitafanya hivyo.
Mjukuu wangu,
Baby.
nimekuita hapa. Hiyo mikoba ndo ya mila yetu. Tena kama ndo amekuchagua wewe, imekuwa vizuri. Siku zingine
Bibi, mimi niliogopa sana.
basi imekuwa vizuri, wala usiogope. Kubali, kubali mjukuu wangu.
Hapana bibi.
Hapana mambo ya kukataa. Sikataa. Tena mimi nimefurahi kwa sababu kakuchagua wewe. Kuna nguo utavalishwa na mkoba utachukua.
Ni.
Usikia mjukuu wangu? Sio kwamba mkoba unatembea nao, utakuwa unakuacha nyumbani, wewe unafanya shughuli zako, muda ukifika, haya bibi, fanyishe ile nani ya kimila hivyo.
Kama ndio hivyo bibi. Haya, nimekubali.
Hiyo mikoba ndo ya mila yetu. Tena kama ndo amekuchagua wewe, imekuwa vizuri. Siku zingine
Bibi, mimi niliogopa sana.
basi imekuwa vizuri, wala usiogope. Kubali, kubali mjukuu wangu.
Hapana bibi.
Hapana mambo ya kukataa. Sikataa. Tena mimi nimefurahi.
Mjomba,
Be.
nimekuita
Ndio.
kukuita kwamba kuja kuzungumza katika hali ya ufanisi, na kitu kimoja ambacho nazungumza sitaki kukirudia, ambacho bibi yako alishakizungumza,
Ndio, nimesikia bibi aliniambia.
alishakueleza. Kuna vitu vinahitajika usivikatae,
Sawa mjomba.
hasa vitu vya kimila. Vitu vya kimila unatakiwa uende nayo kimila mila, na ndio maana wazee wetu hawakuvitenga vitu vya kimila. Mjomba, kuja kwangu mimi ni kutaka kuiondoa matatizo, matatizo ambayo baadaye yatakukabili wewe, matatizo ambayo wewe utakaa kitandani au utapandisha mashetani. Ili swala sitaki likukute. Sasa mjomba, ninachohitaji ni kukubidhisha mkoba.
Koba tena mjomba?
Mjomba.
Maana hata hilo swala hilo bibi aliniambia hivyo hivyo. Yaani sikutilia maanani. Kumbe unamaanisha.
Unajua vijana wengi sasa hivi wanapoteza swala la tamaduni zao. Sasa kupoteza tamaduni ni tatizo. Lazima tutengeneze tamaduni iliyokuwa sahihi.
Sawa anko.
Unatakiwa unielewe hilo. Halafu kitu kingine, tunaogopa lisije likatokea tatizo kubwa mbele, yakakukuta mauaji ama yakakukuta ugonjwa, leo itakuwaje?
Sasa mjomba, kuhusu swala kama hilo,